Kuna wale mabwenyenye tunaona na complain wanataka kugawa bunge. We want to tell them, na mimi nataka kuambia that mkiamua mnaenda na bunge, sisi pia tutatengeneza bunge ingine ambayo itachange hii bunge. You cannot threaten these people ati macartels wakisukumwa ati lazima wakuwe kwa power. There are some people here ambao walipewa nafasi na walikuwa katika serikali ya Oyugi. Walipewa nafasi za mapolisi, hawakuleta hata kijana mmoja hapa. Wengine walikuwa wanapiga deal chafu chafu za kuuza damu za watu hapa ili kujinufaisha. What I want to tell you, hii bunge si ya Wajaluo, and we are standing with what we call 10 point agenda. Hatuwezi kuwa tunarekebisha Rais William Samoei Ruto na sisi kama wanabunge hatutaki kurekebishwa. Tunataka kusimama na mambo ya ukabila. Ati Galgala akiwa ameshinda hapa, ati hapa lazima kuwa Wajaluo. Here is not a platform for Luos. All Kenyans are equal and we want what we call account. We want everybody should be included, inclusivity. Hatutaki hizo mchezo. Sakaja ametuahidi, tulitoka hapa kwake tukaenda pale, tulitoka hapa tukaenda kwa Sakaja akatuahidi is ready to work na wanabunge. Na kuna wale macartel wanajaribu kutuzibia zibia, tunawaambia bwana Simba, mimi siogopi. Simba mimi niko imara. Tutachapa kazi na wale ambao watataka tuchape na empowerment lazima ikujie, whether you kithni you ndekni, whether you kithni you ndekni. Bwana Aliet, ulipewa nafasi ukashindwa na kazi, unakuja kuita mwingine hapa bandit. Alikupeleka Bomet, ulipo bosi wako Mjaluo mwenzako alipokimbia akakuacha, unaleta mambo mingi hapa. What I want to tell you, what we should stand for is focus. Na saa hii mambo ambayo tunafaa kudiscuss hapa ni mambo jinsi Nyota programs zinapeanwa. Saa hii kwa Nyota program ukienda hapo, ukienda kwa track 3 inaitwa on job experience. Unaenda hapo na kama unataka kufanya courses tofauti tofauti, government inakulipia mambo ya course. Those are things ambayo tunafaa kudiscuss hapa. Na mimi naambia wa macartel, hata Saturday tunapatana na Oketch Salah. Mkidhani hiyo milioni mlikuwa mnataka uongozi ili mpewe milioni mtoroke nayo, tumewaona kwa 18 na hatutakubali mchukue. Sisi kama mavijana on Saturday, mimi by saa 7 nitakuwa hapa, tutabebana na mavijana, tutaenda pale KCC, tutaenda kuhudhuria, kukaa na vijana wenzetu tukiongea na Oketch Salah. Wewe kama hutaki bunge iendelee, toroka uende bunge, uweke bunge kwako. Hii bunge si ya mama ya mtu. This is not a workplace of anyone. Na mimi nawaambia ati wanatuliza ati uchaguzi ni nani alihesabu. Mimi nawaambia endeni muulize IEBC, na mkitaka result tutawapatia result. Hapa bunge hata kura moja, hata kura moja inaweza kuhesabiwa na ukuwe president. Hizo mambo mingi ambazo mnatuambia sisi hatutaki kusikia, na mkileta ujinga tutakimbizana na nyinyi. Danrai, mimi nawaambia Agai, mambo yenu tulishafunga, mambo ya ofisi tumewamalizia. Saa hii tuungane sisi wote tuchange bunge, bunge ionekane. Kama Oyugi Magwanga alishabeba mkono ya yule kijana, we ni nani? Oyugi Magwanga alikubali defeat. Hata post yake ya jana alisema ati amekubali presidency imeenda na amekubaliana na presidency ambayo imekuja. Alafu sasa kuna wale ambao wanataka kujaribu matumbo crafts, wanataka kutuambia ati hao ndio wanaja kupanga bunge. Hakuna uchaguzi itafanyika hapo on Tuesday. Kama mlikuwa waoga kwa ile, sasa hii ya Tuesday mtafanya. Hii ya Tuesday mtafanya. Hawa wananchi waliamua, kwani wenye walikuwa kwa Sakaja hakukuwa watu? Hata mimi ni Mjaluo. Hii mambo ya ukabila lazima tumalize. Wachaneni na Galgalo aendeshe hii bunge, tuheshimu spika, tuheshimu kila kinara, tuchape kazi ili tusongeshe hii bunge mbele. Namaliza nikisema hivi, wanabunge msipewe intimidation. Wakipenda wapasue bunge waende nayo huko, si ndio? Kwani mtakuwa mnatumia damu ya hao watu kujinufaisha? Alafu hizo ukora sisi hatutakubali na hizo utapeli. Hii bunge lazima isimame imara, whether you kithni, whether you ndekni, whether uende wapi, tutapatana na wewe na lazima hii bunge iwe imara. 2027 we as youth tutakuwa focus na tunataka kulainisha hii bunge. Chakula zinakuja kwa wingi, ama ni aje wa mama? Chakula zinakuja kwa wingi.
Na sasa hivi vitu tudogo tudogo zitatufungia mambo ya chakula. Tunawaambia tutamenyana na nyinyi. Asanteni sana na Mungu awabariki.